Bwana asifiwe.
Amen.
John chapter 20, verse 1 to 8. John chapter 20, verse 1 to 8. Biblia inasema hivi: Now the first day of the week, Mary Magdalene went to the tomb early while it was still dark, and saw that the stone had been taken away from the tomb. Then she ran and came to Simon Peter and to the other disciple whom Jesus loved, and said to them, "They have taken away the Lord out of the tomb, and we do not know where they have laid him." Peter therefore went out, and the other disciple, and were going to the tomb. So they both ran together, and the other disciple outran Peter and came to the tomb first. And he, stooping down and looking in, saw the linen cloth lying there. Yet he did not go in. Then Simon Peter came following him, and went into the tomb. And he saw the linen cloth lying there, and the handkerchief that had been around his head, not lying with the linen cloth, but folded together in a place by itself. Then the other disciple who came to the tomb first went in also, and he saw and believed. For as yet they did not know the scripture, that he must rise again from the dead. Then the disciples went away again to their own homes. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ningependa nikaweze kuongea kuhusu the benefits of resurrection. The benefits of Jesus' resurrection. Na Mungu wa mbinguni atatubariki. Bwana asifiwe sana. Ningependa nikaweze kusema hivi. The most significant event in history took place on Sunday after Passover, 30 AD. AD inasimamiaga Anno Domini. And I want to say this was the resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. I want to say the resurrection made possible the church in the New Testament to be there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And I want to say the resurrection of Jesus changed everything. Kufufuka kwa Yesu kulibadilisha kila kitu. Kufufuka kwa Yesu kulibadilisha kila kitu. Ningependa nikaweza kusema hivi, kuna faida mingi sana za kufufuka kwa Yesu. Unajua kila kitu iko na faida. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui kama wewe uko na faida kwa Mungu. Popote ulipo, ninataka ujiulizange swali. Je, wewe uko na faida pahali ambapo unakaa? Bwana asifiwe sana. Yesu Mungu wetu alishikwa, akaangikwa msalabani, akafa. Na Biblia inasema ya kwamba alipokufa siku ya tatu aliweza kufufuka. Bwana asifiwe sana. Na ningependa nikaweza kukuambia kitu ambacho hujui. Kuanzia ile siku ambayo Yesu alifufuka, ndiyo watu wamekuwa wakiabudu Jumamosi, Saturday. Lakini Yesu alipofufuka watu walibadilika na wakaanza kuabudu Jumapili, kwa sababu Jumapili ni siku ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Jambo moja ningependa ukaanza kujua asubuhi ya siku ya leo Ni kwamba Yesu alifufuka ili akaweze kutusamehe. Jesus rose to forgive us. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 37 na Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 17. Bwana asifiwe sana. Ningependa ukaweza kuelewa ya kwamba sisi zote tunatenda dhambi, na katika hiyo hali ya kutenda dhambi tunahitaji msamaha. Bwana asifiwe sana. Through the cross, God forgives us from the penalty of sin. And the Bible tells us on the cross, Jesus paid for our debt in full, and he satisfied the demands of a holy, just God. Bwana asifiwe sana. And God's offer of forgiveness is humanity's best news. Bwana asifiwe sana. Ningependa ukaweza kuelewa hivi. Forgiveness comes only through repentance and confession of sin. First John chapter 1, verse 9. No forgiveness without confession. Wacha nikaweza kukuambia kitu asubuhi ya siku ya leo. Mungu, Yesu alikufa msalabani kutuokoa zote. Lakini ningependa kukuambia hivi, ni jukumu yako wewe mwenyewe ukaweza kumkiri na kinywa chako wewe mwenyewe. Ambia jirani yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, si watu wawili watatu, hapana. Ni wewe mwenyewe ukaweza kumkiri Yesu Kristo na kinywa chako ndio ukaweza kuokoka. Bwana asifiwe sana. Alafu nambari ya pili, Jesus rose to heal us. Yesu Kristo alifufuka ili akaweza kutuponya. Sema kutuponya.
Kutuponya.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 10. Biblia inatuonyesha ya kwamba Peter healed a 40-year-old man who was lame from birth. Immediately his ankles and feet became strong. He walked, jumped and praised God, healed in body and in spirit. Peter seized the opportunity to preach Christ and says this happened because of the power of the risen Christ. Alisema hii ilifanyika kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Let me tell you this morning, Christians will experience complete healing when God restores all things. And I want to say, healing has already begun, and we will realize it fully in heaven. And I want to tell you, heaven is a prepared place for people who are prepared. People who have accepted Jesus to be their Lord and Savior. People who have confessed Jesus to be their Lord and Savior. Bwana asifiwe sana. Nataka kuanza kuangalia hizo faida zote. Namba moja, tumesema ya kwamba Yesu alifufuka ndio akaweza kutusamehe. Namba pili tumesema ya kwamba Yesu alifufuka ili akaweza kutuponya. Namba ya tatu, he rose to give us eternal life. Sema amen. Yesu alifufuka ili akaweza kutupa uzima wa milele. Jesus demonstrated he is the resurrection and life by raising Lazarus from the dead. The Bible says he spoke and Lazarus came forth from the grave. And his grave clothes were removed. Jesus can bring life and raise our every dead, hopeless situation. A hopeless situation. He does the impossible. Bwana asifiwe sana. Jesus does the impossible. Anatenda kile ambacho hakiwezekani. Naja kukuambia asubuhi ya siku ya leo, kila hali ambayo uko nayo inakaa kama imekufa, asubuhi ya siku ya leo nataka ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu ako na haja na ya kukupatia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. David, kaa chini.
Asifiwe. Hallelujah. Jesus rose to give us eternal life. Jesus demonstrated his resurrection in life by, I have said, by raising Lazarus. Bwana asifiwe sana. He raised Lazarus from the dead. He spoke and Lazarus came forth from the grave, and his grave clothes were removed. Jesus can bring life and raise our every dead and hopeless situation. Kila hali ambayo unasikia kama imekufa katika maisha yako, asubuhi ya siku ya leo tunaweza kuamini pamoja na huyu Yesu aliyefufuka kwamba hiyo hali yako itarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni hali yako ipi ambayo imekufa? Asubuhi ya siku ya leo kufufuka kwa Yesu Kristo kunatupa tumaini. Haleluya. Then number 4, Jesus rose to intercede for us. Romans chapter 8 verse number 34 and Hebrews chapter 7 verse number 23 to 25. The Bible says Jesus is seated at the right hand of God. He has authority to judge over mankind. The Bible says Jesus prayed for Peter, who vainly boasted that he would not deny or betray or leave Jesus. Jesus said, I have prayed for you that your faith fail not. We all need prayer to avoid greed, lust, temptation, and to gain strength to live a Christian life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me tell you today, Jesus rose to intercede for us. Biblia inasema ya kwamba ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu na sasa ni Bwana, na Yesu anatuombea kwa Mungu. Sema amen. Huo ushindi Yesu aliouleta baada ya kufufuka ndio tunafaa tuanze kuwa na ujasiri nao na kuelewa ya kwamba huyu Yesu yuko hai na anatuombea. Bwana asifiwe sana. Then number 5, Jesus rose to give us imperishable and immortal bodies. 1 Corinthians chapter 15, verse 42 to 48, and also 53. A seed is planted and dies, but it comes to life in different forms. Resurrected bodies are created for the realm of the spirit. They do not decay or have weakness. They are not limited by physical body. They live forever. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. He rose to give us imperishable and immortal bodies. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Mungu aliye mwema anataka akaweze kukuambia ya kwamba ukaweze kuelewa ya kwamba kuna faida nyingi ambazo Yesu alitokana nazo alipofufuka kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu wewe, kama vile tutakavyoona tena, unafaa ukaweze kuishi na tumaini. Sema amen. Haleluya. Unafaa ukaweze kuishi na tumaini. Kama Yesu hakufufuka, hatungekuwa na tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Lakini kupitia mpango wa Mungu, the Bible says he died and the third day he rose from the grave. Akafufuka kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tusimame juu. Tusimame juu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya siku ya leo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Baba, naomba ya kwamba ukaanza kutusaidia ili tukaweze kuishi na tumaini. Baba, umetuambia mambo mengi ambayo Yesu alifufuka ndiye akaanza kutupatia. Kwanza alikufa, alifufuka ndio akaanza kutupa tumaini la uzima wa milele. Leo Bwana, tusaidie kuweza kuelewa jambo hili. Wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni tegemeo letu. Asante Bwana, asante Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sema amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.